Fresh fresh.
Tuko fresh.
Kwema.
Kwema sana.
Wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Samuel Miti.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Bukoba.
Mbona parefu sana? Mimi nikafikiri labda mjomba wake Damaro.
Hamna, kwa ajili ya mapenzi tu na Yanga yangu.
Kwa ajili ya mapenzi ya Yanga.
Naipenda sana Yanga.
Tuambie nini ambacho umetoka nacho Kagera mpaka kuja CCM Kirumba?
Tumekuja na gari tu, tumekuja tunashuka, tumefika Geita tukateremka Mganza, tunakuja moja kwa moja hadi hapa Kirumba.
Vipi huu mzigo uliovaa hivi? Hivi hapa watu unawapigia kama ngapi?
Hapa. Yaani haya mavazi ukiangalia haya nilitumiwa na mchezaji wa Barcelona, yule mchezaji jezi namba 10.
Ndio nani yule?
Yule Lamine Yamal. Mdogo wake anataka kuja kuichezea Yanga.
Anaitwa nani huyo mdogo wake?
Mdogo wake anakaa Ramasia. Jina nimelisahau. Msimu ujao utamuona atukiwa ameungana na akina Depo pamoja na akina Pacome.
Safari ya kutoka Kagera mpaka kuja CCM Kirumba, nini hasa ambacho unakitaka?
Nimekuja tu kuangalia wachezaji wangu nione live. Ili mradi nipeleke na taarifa kule kijijini. Na kijijini sasa hivi wamesubiri kuja kuniangalia live moja kwa moja nikiwa uwanjani.
Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kuja kuitazama timu yako ya Yanga?
Yaani tunafurahia tu japokuwa mechi nyingi zinakuwa za mbali Dar es Salaam, lakini ilipokuwa inakuja Kagera kila mechi tulikuwa tunahudhuria, lakini sasa hivi pamekuwa ni mbali sana, tunaona aheri Mwanza ni karibu, tuje tuangalizie hapa Mwanza.
Pamba wanasema kwamba ninyi mnafungika. Ni kweli mnafungika?
Hamna, yale ni maneno yao. Hata mwaka jana msemaji wa upande wa pili alikuwa anasema kwamba zile mechi zinazofungwa 5 yeye hawezi kufungwa 5, lakini alipo baada ya kuingia uwanjani akapokea 5, yeye akakomea kamoja. Kwa hiyo hata Pamba ni halali waongee hivyo, lakini hawawezi kuifunga Yanga.
Hii style nani ambaye amekudesignia mpaka ukawa hivi ukaonekana hivi?
Unajua mama yangu alikuwa ananipenda sana, ndio maana naliona hili. Yeye alikuwa mkulima wa maboga. Unaona, na mimi ni mkulima sana wa mpunga, lakini kwenye mpunga kuna visuguu na maboga kama haya. Nilikuwa naomba Kagera Sugar ikipanda daraja, mechi ya kwanza ya Yanga ikija Kagera, ninaomba mchere nipeleke mimi Yanga, wasitafute chakula cha wachezaji.
Hem, zungumza sasa na Watanzania wakuelewe. Umevaa viatu. Hiyo viatu hivyo ulivyovaa, wewe unataka kumfanana mchezaji gani?
Mimi nilikuwa naomba tu kwamba nina ng'ombe kama wawili, ningeliwauza wale tukaongezea mchezaji Mayele, alikuwa naipenda sana Yanga, ili msimu ujao viongozi wetu wamrudishe Mayele, ili mimi nitachangia ng'ombe wawili.
Na kwa mchezo wa leo ni ngapi leo mnashinda?
Pointi 3 ni halali, lakini leo lazima Pacome Zouzoua lazima apachike goli.
Mambo vipi bana?
Fresh kabisa.
Wewe unakuita nani?
Anaitwa Bahati Maximilian Josi au maarufu kwa jina la Banjo.
Bana, ni Pamba dhidi ya Young Africans. Nini ambacho mnakiona kwenye mchezo huu? Pamba wanasema kwamba hawafungiki na hawapo tayari.
Naweza kusema kwamba kauli yao kuwa hayafungiki, nafikiri ni kila mmoja kwa jinsi anavyojiandaa kulingana na mchezo, alivyojiandaa kimchezo, lazima uweke kauli tishio kwamba kuonesha dhidi ya mpinzani wake kwamba yeye hafungiki, ili aweze kujiamini kwenye mchezo anapoanza kucheza, kushindana kwenye mchezo huu.
Nini hasa ambacho kimewapa nguvu ninyi ya kuja kuishabikia Young Africans?
Hasa kwa upande wangu mimi kama mshabiki wa Young Africans, cha kwanza kabisa ni sababu naipenda sana. Lakini pia ukiangalia Young Africans ndio timu ya kwanza, si ndio, kwa hapa Tanzania kubwa na yenye mataji mengi hapa Tanzania.
Ndugu zenu waliacha alama hapa, kuna mbili waliziacha hapa. Ninyi hamuogopi?
Sasa wao ni wao na sisi ni sisi.
Lakini mlicheza mchezo wenu mkatoka sare. Nyinyi hamuoni kama huenda mkawa kitu kimoja?
Haiwezekani, utofauti lazima uwepo.
Kitu gani kinawapa kiburi cha kusema kwamba mnaweza mkapata matokeo?
Siku zote mtoto kwa babake ni mtoto tu. Na maanisha kwamba Simba Sport Club bado ni mtoto kwa Yanga. Maana Yanga ni babake na Simba Sport Club. Kwa hiyo hivyo lazima Young Africans ataonyesha ubabe dhidi ya Pamba Jiji, kumuonesha kwamba Simba ni mtoto kwa Young Africans.
Haya bana, tutakutafuta baada ya mechi.
Shukrani, shukrani.
Nani anazungumza? Haya, zungumza wewe, ulikuwa unarekodi sana. Tutazungumza wote. Haya. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Doto Benjamin, nimetoka Karagwe. Bukoba.
Mbali sana huko.
Mwanangu nimetembea.
Nini kimekusukuma kuja kutazama mechi yako?
Poa. Mimi nimekuja kuangalia wachezaji live, ni wale wale au ni photocopy?
Umefika tayari kwenye mchezo. Dakika 90 zitaamua matokeo. Pamba wanasema kwamba wao hawafungiki. Wao unasemaje?
Pamba analala tatu hapo mapema mno, dakika za kwanza zile.
Puliza kwanza hiyo.
Haya sawa. Kumbe unaweza kupuliza. Nilikuwa nafikiri umebeba pambo.
Wewe hivi vitu vyangu hivi.
Sawa, kitu gani hasa ambacho wewe unaamini kwamba leo kinaweza ikawapa ushindi?
Yaani sisi sasa hivi tuko comfortable. Kama majeruhi tayari wameshaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo tuna performance ya kutosha hapa, ni 3-0 imeisha hiyo.
Lakini ukitazama wapinzani wenu pia walicheza kwenye uwanja huu wakaweza kuacha alama 2 na hivyo hivyo Pamba Jiji hawajapoteza wakiwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Ninyi mtawezaje?
Pamba Jiji tayari ni wadogo zetu au baba zao kabisa, lazima waje na heshima pale uwanjani. Cha kwanza tunawazidi pointi na lazima waje wakiwa wapole, wana heshima, hawezi kufanya chochote juu ya Yanga. Yanga ndo wa kwanza na ndo yupo nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi, Pamba wapo nyuma, hawezi kumzidi Yanga.
Unaamini kwamba Pamba Jiji wao hawaji kwenye mchezo wa leo bila heshima?
Pamba Jiji hatoboi hata kwa dawa.
Na uzungumzie huu mchezo wa leo. Huu mchezo wa leo siwezi kuja na 100% kwa sababu tayari Pamba Jiji ana vijana walioiva, ingawaje na Yanga ameshatoka majeruhi vijana wengi, lakini tutegemee mchezo mgumu. Siwezi kuwa kutengeneza kwamba mchezo utakuwa mrahisi sana, kwa sababu Pamba amejisimika kwenye uwanja wake na ni jambo ambalo tayari ameshaliweka maanani kwamba anayekuja kwenye uwanja wake lazima aache alama au iwe sare. Kwa hiyo hatuwezi kuja na maanani ya kwamba sisi wananchi tumekuja kuchukua point 3. Tutegemee mchezo mgumu, ili mradi tu tuombe kwamba mechi iwe ipigwe salama, lakini mchezo ni mgumu. Mwandishi wa habari, siwezi kukuaminisha kwamba kuna alama 3 hapa. Mchezo unaotegemea kuwa mgumu kwa sababu Pamba Jiji vijana wake wameiva vya kutosha, ingawaje sisi tuna wachezaji wa daraja kubwa, lakini tunategemea mchezo mgumu.
Mimi nimeambiwa tena watu nyewe wa huku ndio ndugu zake Damaro, ni kweli?
Huo ni uongo.
Nyie sio ndugu zake?
Tusitengeneze mazingira ambayo sio marahisi.
Oya, wamekataa Damaro sio ndugu zao. Watu wa Mwanza wamekataa. Ni ndugu yenu? Njoo tuambie, njoo tuambie. Huyu hapa ndugu yake Damaro. Simama hapo. Damaro ni ndugu yenu?
Yeye ni Damaro, ni ndugu yetu kabisa, ni Msukuma yule.
Hebu tuambie kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Batuta Mateko.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Kisesa.
Damaro ni ndugu yenu?
Ni ndugu yetu yule, ataendelea kuwa ndugu yetu tu.
Kitu gani hasa ambacho kimewavutia kuja kutazama mchezo mkiwa kama ndugu wa Damaro?
Tunapenda sana, kwanza tunamshukuru Mungu. Tumekuja kuangalia mchezo, pia tumekuja kumwangalia ndugu yetu. Ana muda mrefu hatujamuona. Kuja mpaka hapa kuja kumwangalia, tunamshukuru Mungu sana.
Mchezo wenyewe unaamini mtapata kitu gani kwenye mchezo wa leo? Pamba Jiji hawajapoteza wakiwa kwenye uwanja wao wa CCM Kirumba.
Sisi tunachomuomba Mungu mchezo uchezwe, tuangalie dakika 90 zinatokaje. Kusema kwamba tunaweza tukachukua point 3 moja kwa moja, hatuna uhakika, mchezo ni mgumu bro. Mpaka tusubirie kwanza tuangalie tunatokaje hapa.
Kila la heri.
Tunamshukuru Mungu.
Wewe unaongea? Haya, sogea hapa hivi. Mama wewe wanakuita nani kwanza? Kwanza heshima yako kwanza.
Hapa kwanza.
Geuka kuone.
Hapa kwanza hapa.
Mbona mbwembwe nyingi sana?
Pointi moja ilitusumbua mpaka tukaleta Waarabu kuchezesha mechi.
Ilikuwa pointi moja.
Ukivaa hii nakumbuka mengi.
Sio. Kitu gani ambacho kinakupa nguvu ya kusema kwamba leo mnawaamudu Pamba Jiji?
Na unajua mpira na Pamba Jiji namjua, na mganga wake wa Ukerewe namjua.
Yeye ndio wataalamu wa nani wale mnazuia watu wasivuke.
Yule mtoto wa nyumbani hatutishi. Yaani unamuongelea Pamba Jiji?
Hatutishi.
Ongelea timu nyingine.
Tushamaliza kila kitu.
Tushamaliza.
Mchezo wenyewe kwa uhalisia, kitu gani hasa kimekuvutia wewe kuja kutazama timu yako?
Okelo baba, Okelo baba, Okelo.
Okelo anakutesa.
Niache yule mtoto atanitoa roho. Okelo baba.
Kitu gani kinakuvutia kwa Allan Okello?
Kwanza ni mtoto mdogo, alafu miguu yake ya kiutu uzima. Yaani ukichukua mguu wa Okelo unaufananisha na Aziz Ki.
Kweli?
Yaani Okelo unapokuwa uwanjani ina uhakika na matokeo.
Wale uhakika, hebu tuambie leo Yanga inaondoka na mabao mangapi?
Da, tuliwapiga 5, hapa tutawabalansia 3.
3. Unaondoka na nani na nani anafunga?
Hapa nina Okelo, nina Pacome, nina mtoto wa nyumbani.
Tukutane baada ya mchezo.
Nikumbushe tu yule Msukuma.
Wewe Msukuma.
Yule Msukuma mtoto wa nyumbani.
Ndio nani? Damaro?
Damaro.
Wewe ndio shangazi.
Mimi ndo shangazi yake Damaro.
Haya, shangazi zake Damaro amekuja kumtazama kijana wao kwenye mchezo wa siku ya leo. Tumalize hapa chap kidogo. Wao wanakuita nani?
Mambo vipi sasa?
Mbona umepoa sana?
Asijapoa.
Hofu?
Hofu haipo yani.
Naogopa mechi.
Siogopi, ndio maana nimetoka Mbeya wilaya ya Chunya kuja kufanya maneno hapa.
Chunya ni mbali. Nini hasa ambacho kimekuvutia kuja kuishabikia Young Africans kutoka Mbeya?
Kimenivutia kwa sababu ya ubora wa kikosi changu. Natamani natembea nacho na kipa hamasa kwa muda wote, kila sehemu ninapoenda tuko nyuma.
Pamba hawajapoteza wakiwa nyumbani. Ninyi mnazungumziaje timu zote vigogo wamecheza nao, wameacha alama kwenye uwanja wa CCM Kirumba? Tumaini lenu liko wapi?
Tumaini letu sisi Pamba Jiji anatufahamu kama kawaida. Sisi watu bembelezi mtoto. Mtoto akifanya kosa lazima adhibiwe. Kwa hiyo sisi tulichokifuata cha kwanza, tumekuja ndugu zetu wale wadogo zetu walibanwa mbavu, sasa sisi tunakuja kuwalipia kisasi. Kwa hiyo taarifa tunaompa Pamba Jiji ni kwamba asichezee shilingi kwenye tundu la choo. Tunamwadhibu, tunamgaragaza. Kuna chuma tatu kwanza hapo.
Shughuli inaisha.
Shughuli inaisha, tunamwambia Damaro, omba msamaha ndugu zako, twende Dar es Salaam tukafanye kazi.
Tukutazama mechi ya leo.
Mimi penda Yanga mkati kote pangie kochi handa leo.
Wametokea wapi kwanza?
Toka Kutu.
Ngudu.
Ewe Keita.
Kitu gani kimekuvutia kuja kutazama mchezo wa Yanga?
Atatu kote pangie kochi. Ama mwenye kibaka jezi. Hapo boga Tomara Tumatinho. Wenda. Hapo boga Baka. Hapo Tendi. Sawa. Kuyaga ba ko kobe tutua toka yebo koloni. Hapo boga Debu Okelo kuya boga yani piti tupe kumelelo
Dube anamaliza.
hapo
Angalia hapo. Dube hapo.
hapo boga tukiabuya hapo kanega alo uko wapi kunoka tadi haya.
Unaona? Ngapi mnashinda?
Hapa ine tu hapa makini beti ngeli hapa.
Wa Max huyo. Max ndio ndugu yako. Ndio Max huyo.
Tikia.
Okero.
Okero goli yake.
Na huyu nani?
Yaba tadi haya. Alo uko wapi kutoka? Hapo nipike nilivuka. Piti tupe abda mara
Poa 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 poa.
comedy tutue.
Tutakutafuta baada ya mechi. Bwana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.